Asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa pamoja sisi kama klabu Young Africans na nyie kama wadau wakubwa wa mchezo huu wa football, leo tumeweka rekodi nyingine ya mkutano wa waandishi wa habari kwa mara ya kwanza nchi hii, na sio nchi hii, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, mkutano wa CAF Champions League kufanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa club. Mara nyingi huwa tunakwenda sehemu nyingine, lakini leo tumekuja makao makuu ya club kwenye ukumbi wake na mkutano wa mchezo mkubwa umefanyika hapa. Nazungumzia ukumbi, sio vichumba. Sija katokea mtu akasema sisi tushafanyaga afu ana kachumba cha kuingiza watu 10 15. Nazungumzia ukumbi kama huu ambao umeweza kuaccommodate zaidi ya watu 100. Kwa hiyo leo tumeweka rekodi kwa pamoja. Jambo la pili ni kuwakaribisha mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu Young Africans. Kesho Azam Complex tutakuwa na burudani kubwa kusindikiza huu uzinduzi wa CAF Champions League. Tutaanza burudani majira ya saa 8 kamili mchana. Tunayo orodha ya watu ambao watakuja kutoa entertainment. Of course kwenye upande wa DJ, DJ Ali B atakuwepo kuanzia saa 7 kwa ajili ya kutupa burudani, na tunayo orodha ndefu ya wasanii ambao pia watakuja kutugea burudani. Upande Bongo Flava, Singeli, sijui dansi, muziki wa kina Ndimbo huo, watakuwepo pia watu kuja kutugea burudani. Kwa hiyo tuna orodha ndefu ambayo muda huu mchache unaofuata tutaanza kutangaza kupitia kwenye vyombo vyetu mbalimbali au vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Young Africans. Jambo la mwisho ni kuambia mashabiki wa Young Africans tunafahamu capacity ya uwanja wa Azam Complex, kwa hiyo tujitahidi kadri iwezekanavyo ticket za mchezo huu zimalizike mapema. Zimalizike mapema ili kesho tuweze kuwatangazia na wenzetu ambao bado hawajapata ticket wabaki nyumbani na wafuatilie mchezo huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo tununue ticket mapema siku ya leo inshallah, tuzimalize haraka ili kesho tuamke na ajenda kwenda kupata burudani pale Azam Complex. Mtu mmoja jana nimeona alikuwa anafanya mahojiano na mwandishi wa habari akauliza, kama Yanga wamepewa kufungua Champions League, je, mgeni rasmi kutoka CAF ni nani? Jana niliona hili swali, si ndio? Kwamba kama kweli Yanga wamepewa kuandaa sherehe za ufunguzi wa CAF Champions League, mgeni rasmi anayetoka CAF kuja kwenye hii sherehe ni nani? Na mimi nikasema nitumie fursa hii sana, ndugu zangu waandishi wa habari, kuwatangazia mgeni wetu rasmi kwenye mchezo huu wa ufunguzi wa CAF Champions League ambaye pia anatokea huko huko kwenye shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Mgeni wetu rasmi kwenye mchezo wa kesho ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Ali Said. Huyo ndio mgeni rasmi ambaye anatokea CAF na atakuja Azam Complex kwenye uzinduzi wa CAF Champions League pale Azam Complex. Kama kuna maswali ningeyapokea, alafu nirudishe kwa Ndimbo tuweze kumaliza hili zoezi.